Siwezi kukaa hapa kwa sababu mgeni leo amefika, nikategemea kungekuwa na ubwabwa na vikukukuku, mmenipigisha nguna. Kwa hiyo mtanisamee, siwezi kuendelea kukaa hapa. Nataka niondoke, ila siwezi kuondoka peke yangu. Nataka niondoke na mwanangu Kibindu.
We kunjana. Kama nilivyokuambia, huyo mtoto wako utaondoka naye, lakini subiri mimi nikae chini nianze kuyasuka madili niyapange vizuri, ndipo uondoke na mtoto wako. Sawa baba?
Watu wanasuka nywele, wewe unasuka madili. Unataka uniletee mambo ya Chama na Simba sasa eh? No. Hiyo ni mistake unayofanya. Mimi ningekuwa nipo strong boy, I am strong fish, ningekuachia huyo mtoto. Lakini usilolijua, sasa hivi nina matatizo ya uzazi. Nilipata ajali, madaktari wakaniambia siwezi tena kutia mbegu kwa mwanamke yoyote yule. Sasa namtaka mwanangu niondoke naye.
Nisikilize nikwambie. Tusiharibiane ugali. Haujui mimi uko ndani nimezungumza zungumza vipi mpaka yule bwana Sele kuelewa kama mimi na wewe ni kaka na dada. Hujui nimekaa mikao gani uko ndani, sisi tunaelewana mpaka bwana yule kuelewa. Kwa hiyo ukija uje taratibu ndugu yangu. Nimekwambia mtoto wako utapata, subiri kwanza tusuke madili ndipo uondoke na mtoto wako. Sasa tena baba yako kaanza kuja kimabavu mbavu kuniwekea mbavu juu, sio nataka mtoto wangu. Wewe mtoto wako alikujaje hapa kwenye nyumba ya bwana Sele? Ulikuwepo wapi?
You never walk, you never like speech. Please. Nililala nikaota mtoto wangu amekuwa rubani wa ndege na sijawahi kwenda Ulaya. Acha ndoto zangu zitimie. Mwanangu akiwa rubani, siku anaenda Norway, Uholanzi, ananichukua, baba tuondoke ukatembee. Kwa hiyo usikatishe ndoto zangu. Namtaka mwanangu niondoke naye.
Kipala.
Wana man.
Sasa unakuja kwa mabavu? Maana kwanza hapa nimekustawi. Yaani laiti ungenikuta sasa ndo mashetani yangu yale yamenipanda kichwani, mimi kunguru, ningekuuliza mtoto huu, mtoto wichi. Sema tu leo umenikuta mstaarabu. Yaani kwanza unaniona? Kucha tena za kwanza kukunana sina. Kucha za kukunana tena na watu kama nyinyi sina, samahani. Njoo kistaarabu mtoto wako utapata.
Kipindi wewe unasema tusivunjiane ugali, wewe unataka univunjie ndoto zangu mimi za kwenda Uingereza. Acha umbea. Afu yule mtoto ubaya anaonekana kalisi kwa baba yake. Hivi baba yake ni mbaya vile vile kweli?
Mtoto ana ngebe huyu. Yaani mimi ndo ningekusheria ndo nimeshikilia mimi. Angewakuta wote kwenye kamba wananing'inia. Maana siwapendi.
Samani, mimi sio jaji wa kesi za familia. Namtaka mwanangu.
Sasa ndo nini? Mnajua sana mapenzi yao?
Wegumu. Kuwa na adabu mshenzi wewe.
Hichi kizazi kwetu cha nyoka. Ulichofanya wewe ni sahihi?
Nitakupeleka kwa babako mbwa wewe.
Mama Kembo anaitwaje?
Mbwa jike.
Basi wewe mbwa jike, mimi mbwa mtoto. Jua limekaa sawa? Mjue mmenitoa kwenye reli au? Allah.
Muna mwanangu, chukua 200 ukanue miogo mwanangu.
Taki.
Mwanangu Muna, chukua 200 ukanue miogo mwanangu. Sina hela saa hizi. Muna mama. Chukua tu 200 hapo kanue miogo mwanangu, chukua. Ah, raundi hii nitachakaa. Mwanangu Muna. Sina hela babako saa hizi. Chukua mwanangu, kanue miogo ule.
Taki.
Eh? Utaki nini mwanangu? Unataka nini mwanangu?
Supu na chapati.
Unataka supu na chapati? Ah, mwanangu sawa, haina shida. Nitaenda kukununulia supu na chapati. Ila sasa hivi chukua 200 hii, kanue pale miogo ule. Ila sasa hivi baadaye nikitoka kuna mtu anaenda kumpangisha chumba, nitapata hela. Kwa hiyo nikipata hela nitakununulia supu na chapati mwanangu, utakula. Sawa mwanangu Muna?
Taki. Umeona hii sura ya miogo?
Muna mwanangu. Muna mama. Ah. Mamake kanichakaza. Kanikomba hela zangu zote za pesheni mpaka sasa hivi nimeshakuwa dalali. Dalali yenyewe hauna hata hela saa hizi. Mtoto akili kama mama yake. Ai, Mwenyezi Mungu, umenipa mtihani gani huu? Jamani. Mungu. Ah, raundi hii nimechakaa. Ama kweli nimechakaa.
Mpemba. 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 Turudi basi nyumbani tukajenge mpenzi wangu. Turudi basi. Hatuwezi kuachana kisa Gumsani baby.
Rukaya, Gum si mtoto yule. Ana maneno kikubwa zaidi. Nakosa amani na kwangu kweli. Kwangu nakosa amani.
Hatuwezi kuachana kisa Gumsani baby. Au labda uwe na yako.
Na kama unataka kuendelea kuishi na mimi, basi ule Gumsani pale kwangu aondoke. Sio, umenielewa? Yangu ni hayo. Lakini nini? Kwa nini sana babake? Mpeleke kwa babake basi, tusitesane hivi. Mtoto namhudumia, bado anaendelea kumdharau. Mimi nakwambiaje, nikirudi nyumbani kwangu awe ashaondoka, umtoe mpeleke kwa baba yake. Letea mambo hayo bana. Nateseka kumhudumia, nampeleka shule alafu bado anadharau. Gumsani nikirudi nyumbani nisimkute. Rukaya, umenielewa? Mimi nimeshindwa. Peleka kwa baba yake huko. Yaani tupo wenzangu eti nalelemia. Maisha yenyewe umeyaona yalivyokuwa magumu haya. Oya, tusileteane mambo hayo bana. Ah ah. Kila mtu afe na mzigo wake. Wewe vipi wewe? Kute nyumbani pale.
Ah, mwanangu wewe naye bwana. Yaani sasa hivi kazi imekuwa ngumu mwanangu, huwezi amini. Unalia supu supu supu. Ah, mama muuza supu huyo. Upo za siku.
Mimi mzima naona umeamua leo kunitembelea kijiweni.
Ah, kila nikija hapa bwana haupo, nakuta tu wafanyakazi wako. Eh?
Mbona umeanzia mbali kiasi hicho?
Hapana, vipi kile kiwanja vipi ulifanikiwa?
Nashukuru nilifanikiwa.
Ah, nijitahidi sana ise mpaka kufanikiwa hivi nijitahidi sana. Sasa unaona huyu binti yangu mimi huyu. Huyu sina tunafanana kabisa. Copy and paste. Tunamuona tukikata hivi.
Sasa mbona umeniwahi? Mimi nilikuwa nataka nikuulize Sele. Mbona kama una mashine au kikokotoo?
Hapana, mwanangu kaa. Muna, kaa mwanangu, kaa mwanangu. Sasa rafiki yangu fanya mpango wa supu, lakini sasa naenda hivi kuna mchongo hapa nafuata kidogo nasikilizia. Ah, tulia bwana. Mimi na wewe tena bwana usijali. Eh? Mpe mwanangu supu kwanza anywe, alafu nikirudi namaliza miadarati yote.
Naijua hiyo.
Ah, usijali. Na mchongo sasa hivi wa nyumba nzima, naenda kuuza nyumba nzima na kiwanja.
Wewe huyo.
Hebu mpe mwanangu supu bwana.
Aya, nenda bwana, nenda nenda nenda. Aya, kwanza nimpe supu na chapati ngapi?
Haya. Supu na chapati mbili. Haya, mpe mwanangu supu. Muna, kunywa supu mwanangu, sawa eh? Acha baba ngachukue hela. Sasa maamuza supu.
Usichelewe basi.
Sawa, haina shida.
Mamuuza supu, nataka niende nyumbani.
Unasemaje wewe mtoto wewe?
Nataka niende nyumbani.
Wewe babako si amekuacha hapa mpaka atakapoleta pesa yangu. Unaona nyumbani kufuata nini?
Baba nitamkuta nyumbani.
We usinitanie we mtoto we.
Hebu niachie niende nyumbani.
We mtoto. We mtoto. We mtoto usinichanganye wewe. Haki ya Mungu, hivi vizazi vya siku hizi vinalisi toka tumboni. Babako kashanitapeli, unaona unitapeli. Naamka saa 7 mimi silali.
Jamani. He, haya, dada vipi na mwanangu kulikoni? Hivyo dada una akili timamu wewe? Mimi unadai nini sasa unachonidai wewe hapa?
Kwa mimi punguani wa akili kama familia yako jinsi ilivyo, si ndio? Eh? Mimi punguani?
Sasa unavyoona una akili timamu?
Alaba babake kakutuma uje ulipe. Nipe changu.
Babake.
Eh. Wewe si ndo mama yake umesema?
Yaani mbogo mbogo huyu mbogo. Haya. Kwa kuja kumweka mwanangu bondi kwa sababu ya supu yako. Supu yako na mwanangu yani ana thamani gani na mwanangu kati ya supu na mwanangu kipi chenye thamani? Hivyo dada una akili timamu? Wewe umezaa kweli wewe? Yaani wewe dada ungekuwa na mtoto unaona ungemaanisha nini? Naongea kweli kati ya supu yako ya jelejele na mtoto wangu kipi chenye thamani ukaanza kumshika mwanangu hapa kumdhalilisha? Wewe umelana na mboga kwani usisubiri hiyo mbogo?
Oh. Kwa hiyo mume, mke, mtoto wote matapeli watupu, si ndio?
Wewe dada samahani kwa siniti tapeli. Dada tafadhali, dada naomba uje kwa kistaarabu. Dada nikichafuka hapa nachafuka hela yako unaweza usipea na mwanangu unaondoka naye, sawa? Hiyo hela unamdai mwanangu shilingi ngapi?
Shusha huo moto wako. Shusha huo moto wako.
Na ushusha hiyo hela unamdai mwanangu shilingi ngapi?
Nipe pesa yangu, chukua mwanao mshike njia.
Shilingi ngapi?
Kama pesa huna, msubiri huyo sele wako huyo. Maana yule Selemani, wewe sele bobo. Na huyu mtoto wenu sisi tutamwita sele nani huyu? Nataka pesa yangu. Amekula chapati mbili na supu. Nipeni pesa yangu, chukueni mtoto wenu.
Haya.
Hamna pesa, mtoto wenu ataka hapa mpaka huyo sele, huyo sele, huyo. Yeye ndo mwanaume wa kutapeli watu mpaka chapati za kula mtoto wake na supu. Ataikuta hapa damu yake. Haendi kokote huyo mtoto.
Mwanangu wewe kaka sehemu kama hii vumbi vumbi chafu chafu kwa chafu mwanangu tujui kitu gani? Nimemzaa mzima hajaumwa kifua na mafua. Hiyo hela sema unamdai shilingi ngapi?
1000 tu.
Ah, kia Mungu kistaajabu ya Musa utaona Firauni. Yaani 1000 ndio kumkalisha mwanangu hapa kumdhalilisha na mdai hela.
Hapa kwangu umeona ya maruhuni mama.
Babu wewe sina shida ndogo ndogo.
Naamka saa 7 mimi kwenda kufuata nyama. Upo. Shika. Hilo ndo liache. Alafu basi. Pia nzuri. Wewe uzao wa sele haya na familia yako akina sele.
Tuondoke mwanangu, maana watu akiwa na shida kila kitu anakiona kwao sijui kitu gani.
Nenda mama, chukua uzao wako.
La mama una haya wewe. Yaani wewe nasi ndio maana umenyimwa mtoto na ndio maana uko na roho mbaya kama sura yako.
Ndio maana na wewe mwasakana mwaonana na huyo sele wako.
Ovyo. Nenda huko.
We, Kenge, unampeleka wapi mwanangu? Eh? Malaya mkubwa wewe.
Hivi ni mtoto wako? Na kapu baba baba, hivi unajua thamani ya mtoto wewe? Kweli uchungu wa mwana ujue mzazi, na ndio maana mimi mzazi wake ambaye nimemweka tumboni nimezisa nikaenda kumzaa leba na uchungu naye angalia. Ah, Sele umechakaa. Kweli mpaka 500 kwenda kushona hicho kiatu pia inakushinda. Ona unapopauka na miguu kutembea peko peko kama kuta makopo kitu gani? Tena naomba mwanangu haikaika na mwanangu sitaki. Mwanangu umeenda kumtelekeza kule kama mtoto wa mwokota makopo. Ona alivyokuwa lafu lafu, nywele hazijulikani, nywele mizizi ya bangi. Cheki alivyochafuka mtoto. Kama umemshinda baba niletee mtoto wangu, mamake niko hai bado sijafa. Subiri nikifa ndio uanze kumweka bondi kwa hivyo vibukubuku vya supu. Sijui unanielewa eh? Uanze kwenda kwa na vitambi kwa sababu ya pesa. Uone kitambi cha maradhi. Baba, umemchoka mwanangu, nirudishie mamake nipo. Nimemzaa kwa uchungu, hajatoka juu ya mtu wala kwenye shimo. Sijui unanielewa? Katoka kwenye tumbo la mtu. Sele.
Huu mguu nilikuwa namfuata mwanangu. Na wewe nani alikwambia ukamchukue huko? Na nani alikwambia kwamba uchukue mtoto umlete kwangu umtelekezee kwangu? Kwa hiyo niache na mwanangu. Kaa mbali na mwanangu, malaya mkubwa wewe. Pumbavu. Ulivyomtelekeza kwangu, Uko juu uchungu wake. Uko juu uchungu wake. We, Muna. Kaa mbali na mamako. Huyu mshenzi sana mamako huyu.
Yaani we kweli we huna akili, sijui kama utakuja kupata akili. Na ndio maana nikataa kuolewa na wewe kwa sababu nilijua tu hilo dishi lako kichwani linayumba. Yaani sijui utakuja kupata lini akili. Mwanaume gani ni kwanza usijua hata kuvaa kutwa mizuri kama umetoka kutailiwa au unabusha kitu gani? Mwanaume hujui kuvaa, mwanaume hujithamini. Cheki hapo alipo, sijui kama hata wiki imepita umeoga wewe, sijui. Hapana wewe baba, Ndio maana nilikataa kuolewa na wewe, sio siri. Maana ningekuwa naye mpaka leo sijui ningekuwaje. Cheki tangu nimachana nawe nina nawili, ninanenepa na ninapendeza, unanionaje?
Mpumbavu mkubwa wewe, nani akuoe kwa kipi ulicho nacho? Ndio maana hata sikukuoa kwa sababu nilijua kabisa mwanamke unasaidia vijana mtaani pale. Ukisikia ni mama, mama mama anasaidia vijana ndio wewe. Unaharibu jina la Sere. Ukoo wa Sere unauharibu wewe. Nani akuoe kwa kipi? Mpumbavu mkubwa wewe. Maraya mkubwa wewe. Bora mimi ambaye sina akili kuliko wewe mdangaji. Nimechakaa.